Ni Mungu akikusemesha usiku, labda uelewe, au mtumishi wake akitumika kukueleza uelewe. Leo nasimama kwenye madhabahu tena. Alikuwepo mama mmoja hapa chini, mtoto wake amefariki juzi. Nilizungumza naye kwenye mkesha, nilimtumia ujumbe akamuite siku hiyo, akawa hajafika, yuko sokoni. Akatoka sokoni akaja hapa, nikampa maelekezo ya Mungu juu ya jambo baya linalotaka kupata familia. Akanisikiliza kama mtu achezaye, wala hakutaka kufuata. Nafikiri kama juzi ataweza kukumbuka, amelia, lakini hakuna msaada tena. Mungu anapenda watu, na mimi kamwe sitaka nizungumze maneno yangu. Kama yako ya kwangu nitazungumza na familia yangu na marafiki zangu, lakini katika kanisa nitaongea ya Bwana. Hatima ya huyo mtoto anayeweza kuikamilisha ni Mungu. Nimezungumza kukuuliza mtoto wako, imekuwepo madhabahu zinazofanya kazi na madhabahu hizi zimepata nguvu kwa waganga, na nilizungumza nawe kukuambia tutahitaji kuvunja hizi madhabahu, lakini kama labda hukunielewa. Mtoto wako ulimtolea sadaka mzaliwa wa kwanza,
Hapana,
kwa nini hujamtolea?
Naweka kila siku.
Unaweka ahadi kila siku. Kwa nini unakubali? Unataka huyu mtoto aponyoke? Leo nimekuuliza mbele ya mashahidi hao wote. Haya, utaamua, kwa sababu kinacholeta shida ni kwamba hajaweza kukiri yeye mwenyewe kuokoka. Hajaweza. Akili zimefungwa, kwa hiyo inabidi tumsaidie kwa namna nyingine. Mara ya kwanza Mungu alimponya kwenye hii madhabahu, akafunguliwa, akawa sio kichaa tena. Ni kweli au si kweli? Ni kweli. Nini kilitokea mpaka aende kwa mganga?
Mume wake alimpeleka.
Mume wake alimpeleka. Wakati ule Bwana aliposema mume wake atakuja kumchukua, mume wake alikuja?
Alikuja
Alikuja kumchukua kama Mungu alivyosema kwenye madhabahu.
alikuwa mzima.
Akampeleka akiwa mzima. Alipoenda kumpeleka kwa huyo mganga ndio akarudi na hizi shida.
Akarudi na shida kwa sababu kwanza na alikuwa anameza vidonge. Hakumpa. Yeye akaamini miungu. Mimi
Akaenda akaamini waganga.
waganga, ninachomweleza kwamba madhabahu yanafanya, akasema yeye aamini Mungu.
Akasema amini Mungu.
Aamini mambo ya Mungu.
Huyu mwanaume amini Mungu.
Nikamwambia Mungu amesema tufanye moja mbili tatu, akasema kwani mtumishi anaweza kukua kama mganga kutabiri?
Akasema mtumishi anawezaje kuwa kama mganga? Kwa mganga ndiye mkubwa kuliko Mungu.
Sasa yeye ndio anaamini sasa. Aliamini.
Haya, mimi nakuelekeza nchi. Simama umsaidie mtoto wako. Simama mtolee sadaka mtoto wako. Kwa sababu Mungu alipomponya yeye alienda kukabidhiwa kwa mganga na sadaka. Mungu alifanya neema yake mwanzoni bure kabisa. Jitahidi sasa, mambo yatakaa sawa. Mungu akubariki.